Hebu fungua mdomo nisikie. Ah, sisikii na mafua. Una bahati.
Aya.
Ila ukishakula kula karafuu nini no harufu.
Ila ni ketchup shoes.
Ah, kuna mtu aliachia ushizi. Hiyo petitu ni wewe.
Ah, izanga ite. Mimi ni kitu siwezi mbele za watu.
Hivi unajua hiyo tabia jamani ya kuspoil the air mbele ya watu, yani kuachia hali ya hewa ikawa mbaya, kutuachilia hali ya hewa mbaya.
Wako hiyo watu.
Yani
Afu ni ile ambayo haiji na sauti, unapata matokeo tu kupitia smelling.
ya Yusuf. Yani it's not good manners. At least basi kidogo unaji excuse, unaenda toilet, you know, do your thing there, kuliko kuifanya afu public, afu sasa tukiwa watu wengi mnaanza kuhesabu nani?
Alafu umetulia.
Afu umetulia kimya, kitu kina nani kinasambaa tu. Hivi ukiwa na mpenzi wako, see you're free to do that. Au wewe pia huwezi kuwa free kufanya hiyo? Mimi yake ya Mungu ninakuwa free nikiwa na mpenzi wangu au wale friends zangu wale ambao I know I'm free, naachia.
Unaachia.
Tena anasema kabisa, you guys, natoa.
I'm going to push out to shore.
I'm going to let it out. Sure. Yusuf. Lakini yangu not Yusuf, yangu is a little bit loud.
Hata ukiwa loudspeaker.
Yangu ni kubwa. Yaani mimi nikiwa na watu my guy au wale my best friend, na I'm free.
Mimi nikiwa na labda mpaka nimuzoee sana.
Ndio kuzoeana sasa. Yaani usipokuwa unatoa ushuzi.
Yaani nimzoee. Mimi hata inabidi nitumie toilet ya nje mpaka tuzoeane.
Yaani hata ile kufanya long call unaenda nje. Yaani ile ajenda kubwa. Ai, basi huyo sie.
Mpaka nikuzoee sana.
Kwa sababu kwa kwenye mahusiano you have to be free. Kama mjafika kwenye hiyo freedom, I say, basi bado. Yaani you have to be free with that person. Yaani tena unaacha mlango, anaweza kapiga mswaki wewe unaendelea na shughuli yako. Yes, Mbantu, is it a lie now? It's true.
Kwa hiyo namkulia pepele pepele.
Pepe le pepe. Pepe le pepe.
Kwa namkula
Yirashero pressure.
Inabidi sasa ikuwe ithibati ya mahusiano.
Ni nzuri, you have to be free. Mimi kwa kweli I like to be free. Umeona? I can share anything na wewe kama wewe ni mtu wangu. Yaani na share na wewe hata kama ni mswaki, I can share with you mswaki. I can, yani hata mswaki naweza nikashare na wewe.
Hata mswaki.
Yaani hiyo that means umefika hapa. Yaani wewe na mimi we in that level.
Eti Mbantu tuambie unaweza share mswaki na mpenzi wako.
Hebu tuambie, je, wewe Mbantu unaweza? Au inakuwaje? Au pia ukitaka kwenda haja kubwa unaweza ukatumia the same room, yani mnafanya vitu vyenu hapo hapo, unaendelea na haja yako na yeye anaendelea na shughuli yake kwenye bathroom. Are you free? Yani relationship yenu imefikia wapi?
Kuachia ushuzi mbele ya mpenzi wako. Tuseme tu.
Asa ngoja kwa ukiamka yaani unajua no, petit kwamba ngoja petit, ngoja nataka kuelewa. Petit ni kwamba anaenda mpaka choo cha nje.
Sio mimi, watu nyingi.
Watu wengi.
Au nafungulia sauti. Sisi.
Hiyo nilifanyaga kwa mtu ambaye like I'm not comfortable. Kweli it happens. Kama you're not comfortable with person it happens. Unafungulia sauti au ukiwa unacheza unaenda, mimi naendaga na simu chooni.
Au nafungulia maji pale.
Au maji unaisha pale, au unaenda na simu unaweka tu yani like a movie like loud voice unaangalia yani mbali tu.
Au kuna wale wengine wanafanyaga hivi ile ndoo ya maji.
Hizo techniques hizo. Ili isisikike.
Inakuwa balaa sana wana.
Yeah, lakini kweli if you're not comfortable na mtu you cannot do that. Lazima uwe free na mtu so as uwe kwenye ufike kwenye hiyo level. Yaani kwamba transparency, kila kitu kiko transparent.
Ingekuwa bana balaa sana.
Ni balaa lakini raha.
Ukiwa na mpenzi wako waga wanapendelea kunywa vinywaji gani?
Well, it depends na mood. Either tunaweza tukafanya wine, sawa? Or labda napenda fresh juice, naye anapenda fresh juice. So we can do fresh juice lakini alcohol lazima iwepo. Yani alcohol has to be there kwa kweli.
Okay.
Morning Bantu.